Karibu katika sehemu ya pili ya recap yetu. Wajanja wote wamekwisha gusa alama ya subscribe ili kupata vigongo vikali ambavyo kila siku unakuwa unawatumia katika chaneli yetu. Hakikisha tu kwamba unagusa hicho kipop up kilichotokea juu ya screen yako upande wa kulia. Hicho kitakupeleka moja kwa moja kuitazama sehemu ya kwanza. Lakini kubwa zaidi ni kugusa alama ya subscribe, kwani utakuwa unapata kazi zetu kwa wakati kabisa. Mimi naitwa DJ Paul na hii ni sehemu ya pili ya Dr. Strange. Simu ya director ilipigwa kuzuia operation usifanyike, lakini bado operation ikalazimika kufanyika, kwani Dr. Su, mtoto yule mama mgonjwa, hakutaka kabisa mama yake apoteze maisha, hivyo akalazimika kupinga oda ya hospitali na kufanya upasuaji huu. Sasa wakati huu upasuaji unaendelea, Dr. Hani ambaye ni boyfriend wa Dr. Su akakimbia haraka sana na kufika hospitalini kuja kutazama juhudi za huyu bidada katika kusaidia maisha ya mama yake. Akiwa amekataa kabisa kusaidiana naye, alimtazama kwa jicho moja baya sana, akiwa anamaanisha kwamba hampendi tena kwa sababu ya hicho kitendo alichoweza kukifanya. Ndani ya masaa 7 Dr. Park aliendelea kupambania uhai wa mamake Dr. Su. Alipambana sana mwanaume, lakini kadri anavyozidi kupambana ndivyo hali ya mama huyu ikazidi kuwa mbaya. Hatimaye mama akakata moto. Ikawa ni ngumu sana kwa Dr. Su kuamini kwamba mama yake amefariki. Zaidi zaidi ni kwamba akaendelea na operation tena, lakini bado hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Mama yake alikuwa tayari ameshatangulia ahera. Na huyu ndio akawa mgonjwa wa kwanza kwa Dr. Park kupoteza maisha katika mikono yake, kitu ambacho alikijua kutokea awali kuwa mgonjwa huyu kupona ilikuwa ni 0% kabisa. Yaani hakuwa hata na chembe moja ya imani kuwa mgonjwa huyu angeweza kupona. Alilia sana Dr. Su kwa kusema kuwa mama, ulinitelekeza ningalikuwa mdogo, leo nimekupata unanitelekeza tena. Akalia kwa uchungu. Sasa mwamba Dr. Park ikabidi kumkumbatia Dr. Su na kumtia moyo, lakini ukumbuke kwamba Dr. Su ni girlfriend wa Dr. Han ambaye alitazama tukio hilo la kukumbatiana wawili hawa, kitu ambacho kikamuumiza sana. Baada ya kifo cha yule mama, moja kwa moja kikao mpaka katika bodi ya madaktari. Lawama zote ni kwa nini mlifanya upasuaji ingawa tuliweza kuzuia jambo hilo. Na mtu pekee aliyekuwa akitupa vijembe alikuwa ni Dr. Han, yule boyfriend wa Dr. Su. Lakini Dr. Park akasema kuwa kama mlivyoniita katika hospitali yenu mkiamini juu ya uwezo wangu, ndivyo ambavyo niliweza kufanya operation huu, na sikufanya bure tu, bali bibie alikuwa amenilipa ili niweze kumsaidia mama yake. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya pesa tu, haijalishi ni mgonjwa yuko katika hali gani, mimi nitafanya kazi. Majibu hayo yote yakawakata vinywa, kwa sababu ni kweli walikuwa wamemuita katika hospitali hii kwa lengo la kumlipa pesa. Baadaye Dr. Hani akamfuata Dr. Park na kumwambia kuwa ulichokifanya hakikuwa sahihi, lakini Dr. Park akamwambia kuwa wewe ndio ulikuwa hauko sahihi, kwani mama wa mpenzi wako ulipaswa kumzingatia zaidi na hukupaswa kabisa kukataa kumfanyia upasuaji kwa kuharibu CV yako. Haya sasa umelinda heshima ya jina na umempoteza mama wa mpenzi wako. Mimi nimeharibu heshima ya jina, angalau ndani ya masaa 7 nimejaribu kupambania uhai wa mama mkwe wako. Vipi hiyo? Dr. Su naye akagongelea msumari wa moto ndani ya moyo wa Dr. Han kwa kusema kwamba sikutegemea kwamba mwanaume wangu anaweza akamwacha mama yangu apoteze maisha kisa kulinda heshima ya jina lake. Ni siku zimepita sasa, Dr. Su akiwa katika maeneo ya makaburi kutembelea mwili wa mama yake. Basi leo akakutana na mtu mmoja ambaye anafanana sana na girlfriend wa yule mwamba Dr. Park, alikuwa naye katika maeneo haya ya makaburi. Sasa uko hivi, Dr. Su alikuwa ni daktari binafsi wa mama yake Sung Hee ambaye alifariki kitambo kirefu sana. Sasa leo akiwa katika haya makaburi anakutana na Sung Hee mwenyewe, akimpa pole sana na kumwambia kuwa mama yako si kwamba alikutelekeza, lakini alikuwa amepewa ujauzito na mtoto wa tajiri mkubwa sana, familia ambayo wewe ulikuwa ukiishi. Hivyo basi alilazimishwa kumleta mtoto huyo na kisha yeye kubakia akiwa yuko peke yake, kwani alikuwa hana hadhi ya kuendelea kuishi katika familia ya watu matajiri. Hivyo wewe ukaenda kuishi maisha mazuri, mama yako akiwa anaishi maisha ya kupigika mitaani mpaka umauti wake ulipoweza kumkuta. Hii ndio siri kwa mara ya kwanza anapewa Dr. Su na kutokuamini mbele ya macho yake, kumbe familia yake ndio iliyokuwa imesababisha mama yake aishi maisha magumu, kwa sababu eti alikuwa hana hadhi ya kuweza kuishi na familia hiyo kwa sababu familia yake ilikuwa ni ya kitajiri. Lakini leo Dr. Park akiwa yuko hospitalini alipokea simu kutoka kwa yule mpelelezi ambaye huwa anamlipa pesa, lengo ni kumtafuta mpenzi wake. Akampigia simu na kumwambia kuwa nimefanikiwa kumuona mpenzi wako, fanya haraka uje ili uweze kuonana naye. Dr. Park moja kwa moja akaanza kukimbia kwenda kufuata hiyo location ambako ameweza kuonekanika huyo mwanamke. Sasa akiwa njiani aliweza kushuhudia kuna mtu ambaye alikuwa nyuma yake, naye mwamba alikuwa ameshika bunduki, akampiga mtu aliyekuwa kwenye truck, na kwa bahati mbaya sana ni kuwa ile truck ikanyosha moja kwa moja na kwenda kuigonga ile gari aliyokuwepo mpelelezi ambaye alifanikiwa kumuona mpenzi wa Dr. Park. Sasa huyu mtu ni nani na kwa nini anafanya mambo haya yote? Kutoka katika eneo la ajali moja kwa moja Dr. Park akambeba yule mpelelezi wake na kumpeleka katika hospitali ambayo anafanyia. Sasa katika hospitali hiyo kuna masharti ya kwamba mgonjwa yote atakayepigwa risasi haruhusiwi kutibiwa katika hospitali hiyo. Lakini akiwa katika eneo hilo Dr. Park akaanza kumshika yule mgonjwa na kuvuta hisia ya ndani kujua kwamba nini tatizo linalomsumbua ndani ya mwili wake, kitu ambacho kikamshangaza sana Dr. Moon ambaye alikuwa Akifanyia katika hospitali hiyo na kustaajabu namna gani ambavyo Dr. Park ana uwezo wa kutibu mtu kwa kutumia hisia tu. Wakati huo huo ambulance ikawa imefika na moja kwa moja ikamsafirisha kumpeleka katika hospitali kubwa inayohusika na matibabu makubwa yakiwemo ya kupigwa mtu risasi. Balani kuwa wakati watu wanahangaika kumpeleka mwamba hospitalini na kumtibia, jambazi alikuwa akiwafuatilia kwa ukaribu sana, kila hatua alikupo yuko nayo. Huyu jamani nani na ametumwa na nani? Wakiwa pale pale hospitali katika mazingira ya kustajabisha, eti yule mgonjwa akawa ametoweka ghafla. Watu wote wakaanza kuwaza ni nani amemchukua mgonjwa katika eneo hili, lakini ghafla akapokea simu kutoka kwa huyo mgonjwa akiandika ujumbe kwamba asitafutwe kwa sababu ameenda nje ya nchi kufanyiwa matibabu zaidi. Ni nani ambaye anaweza akatuma ujumbe kama huo wakati ni mgonjwa na hoi mahututi? Hapa kuna game linalochezwa na hakuna anayeweza kufahamu. Kwa haraka haraka Dr. Park akapata wazo mara baada ya kutazama CCTV kamera, akagundua kuwa wakati wote wa tukio lilipoweza kufanyika lazima itakuwa lilirekodiwa. Sasa kwenda kuingia katika vyumba vya CCTV akazuiliwa na walinzi, kwani si rahisi katika hospitali hii kuingia katika vyumba hivyo. Baadaye akawaza akafikiria, akagundua kuwa Dr. Su yule mdada ni mtoto wa mmiliki wa hospitali hii. Kwa hiyo basi akamshawishi na kumwambia kuwa anaomba msaada wa kuingia katika vyumba vya CCTV kamera ili aweze kuchunguza mgonjwa wake ni wapi alikoweza kupotelea. Baadaye Dr. Su akamuongoza moja kwa moja akaingia katika chumba hicho kati nyakati za siri zaidi, na hapa wakaanza kupeleleza na kulitazama tukio zima namna lilivyokuwa. Jambo la kushangaza, wanagundua kwamba yule msichana ambaye anatembea nje na aliyeweza kufanya tukio hilo la kumvamia mtu na kumtoa hapa hospitalini, wanaona kuwa anafanana na sura ya yule mpenzi wa Dr. Park ambaye wakati wote wamekuwa wakimtafuta. Dr. Park moja kwa moja akamchukua Dr. Su na kumpeleka nyumbani kwake ili aweze kumuonesha picha za mpenzi wake ambaye wakati wote anamtafuta. Lakini Dr. Su alivyomtazama huyu akagundua kwamba aliwahi kuwa dokta wa mama yake na huyu binti kabla ya kufariki. Sasa akawa anajiuliza imekuwaje kuwaje kwamba huyu ndio mpenzi wako au la, lakini mbona jina lake pia ni tofauti na hilo ambalo wewe umeweza kunitajia? Na akamwambia kuwa huyu mtu nilikutana naye makaburini juzi tu nilipokwenda kuweka mashada katika kaburi la mama. Ikabidi wafanye haraka sana kurejea hospitali, kwani Dr. Su anasema kuwa huyu ni rafiki yake na anamfahamu vizuri kabisa. Basi baada ya kufika hapo, mwamba Dr. Park hakuamini kabisa kumuona mtoto mzuri, na akamwambia kuwa wewe ni girlfriend wangu ambaye niliwahi kukupatia bracelet kipindi hicho ni wadogo. Lakini msichana huyu akadai kwamba hajawahi kumuona hata siku moja na anajua kabisa hiyo bracelet ni wapi ambapo Dr. Park aliweza kuitoa. Akamwambia kuwa hiyo bracelet uliitoa katika mkono wa mama yake na Dr. Su ndio aliyekuwa nayo katika mkono. Kwa hasira zote mwanamke huyu akamnyang'anya bracelet, lakini wakati anamnyang'anya ikakatika vipande viwili. Lakini mwamba hakukata tamaa, akazidi kumfuatilia bidada hata alipokuwa akiwahudumia wagonjwa, yeye akawa anamvamia tu. Bidada akamlamba kibao kimoja kumweka sawa akili yake. Mwamba akatulia kweli kweli. Basi baadaye dakika kama mbili mbele, Dr. Su akamchukua mwamba na kumpeleka eneo la mgahawa. Aliamini kabisa kwamba mwamba bado akili yake haijatulia. Akiwa hapa mwamba alikunywa sana pombe kwa sababu haamini haya anayoyaona, eti mpenzi wake leo hii anamkataa mbele ya macho yake na vibao juu. Dr. Su kwa kuwa anamjua vyema huyu binti anayefananishwa na mpenzi wa Dr. Park, basi ikabidi kumuonesha picha yake pamoja na familia. Lakini Dr. Park alivyomtazama akagundua kuwa hawa si wazazi wake wa kumzaa binti huyu. Sasa akawa anajiuliza huyu binti ni nani? Lakini wakati wako hapa mwamba akiwa amelewa sana, Dr. Su akawa amemgusa usoni mwamba Dr. Park akiwa amelewa kabisa. Lakini wakati wote huo matukio yanafanyika, kumbe Dr. Han alikuwa kando akiwatazama vyema kabisa Dr. Park pamoja na Dr. Su. Ikabidi haraka sana kumpigia mpenzi wake huyu simu na kumuuliza uko wapi, akamwambia kuwa niko nyumbani. Kiufupi ni kwamba alikuwa amemdanganya bwana wake. Baada ya Dr. Park kuwa amelewa sana, akajikuta tu ananyanyua mkono wake na kuanza kumshika Dr. Su akimfananisha na yule mpenzi wake wa zamani. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba Dr. Su hakutoa mkono wake mara baada ya kushikwa na Dr. Park, kitu ambacho baadaye kikaendelea kusogeza ujirani wao, kwani wakajikuta mpaka wanakumbatiana wakati ambao Dr. Su anamhudumia Dr. Park. Jambo hili lote alikuwa akilitazama vyema kabisa Dr. Han, lakini hakuwa hata na wivu, kwani lengo lake la kudeti na huyu Dr. Su ni kwa sababu huyu ni mtoto wa mmiliki wa hospitali na alijua kwamba wakati akideti naye kuna profit ama faida atakayokuja kuipata mbeleni. Kwa hiyo hakuwa na wivu kwa sababu hana mapenzi na Dr. Su, na kitu ambacho amekifanya siri ndani ya mtima wake. Dr. Su moja kwa moja ikabidi kumpigia huyu dada anayefanana na girlfriend wa Dr. Park, kwani Dr. Park alikuwa katika hali ambayo haikumfurahisha kabisa, akitarajia kabisa kwamba huyu girlfriend pindi atakapokuwa amefika basi ataomba msamaha. Lakini bidada alipofika basi Dr. Park alikuwa amelewa, ikashindikana kufanyika jambo lolote lile. Ikabidi kubebwa Dr. Park moja kwa moja akapelekwa mpaka katika nyumba ambayo alikuwa akiishi mama yake Dr. Su. Sasa alipofika tu Dr. Park akamlalia moja kwa moja bibie Dr. Su. Kwa aibu Dr. Su akajifanya anajitoa kwa hasira, jambo ambalo likamfanya yule bidada anayefananishwa na girlfriend wa Dr. Park kuuliza mbona kama mna ukaribu wa jirani sana? Akasema mimi Ujirani wangu na huyu ni kwa sababu namsaidia kumtafuta girlfriend wake ambaye alipotezana naye zamani. Sawa bana. Kesho yake hospitali, Dr. Han akakutana na Dr. Park, akamsihi na kumwambia kuwa asisubutu kuendelea kusogeleana na Dr. Hun, kwani atamfanyia kitu kibaya sana katika maisha yake hatokaa amini. Lakini Dr. Park sio mtu wa kutishiwa kinamna hiyo, akamwambia kuwa siogopi kitu chochote kile na wala sitakaa mbali na Dr. Hun hata siku moja katika maisha yako. Ugomvi wao ukiwa unaendelea hapo, bahati nzuri akawa amepita Dr. Han na kuweza kushuhudia tukio hilo lote la maugomvi baina ya hawa watu wawili. Sasa swali ni kuwa nini kitakachokwenda kujili na huyu girlfriend ambaye anafahamika na tunaamini kwamba ni girlfriend wa mwamba Dr. Park ni nani na yuko wapi na kwa nini kila anayeonekana kumfuatilia girlfriend wa Dr. Park anauliwa ama kuingizwa katika hatari? Wow. Wakati tunahitimisha, nikumbushe tu kwamba imebakiza episode 3 kuweza kufika finali kwa upande wa recap, lakini kwa wale ambao wanapenda kufuata tamthilia zile ambazo zimepigwa maneno ya Kiswahili kwa maana ya DJ Skills, ni vyema ukanitafuta kupitia nambari ya simu 0622113984, sawa na ambavyo unaweza kuona katika skrini yako. Tamthilia hii utaipata ikiwa imekamilika kabisa, ikiwa imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili kwa shilingi 2000 tu, utaenjoy uhondo kamili mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa wewe ambaye unafuatilia kupitia recap, ni kusigusa alama ya subscribe na alama ya kengele, kwani kila dakika tunaachilia maendelezo, na hii ina vipande vitano tu kwa upande wa recap. Lakini kubwa kuliko, kama wewe ni mmiliki wa channel ya YouTube lakini channel yako inasuasua sana kupiga hatua, kwa maana channel yako haisongi mbele, je, unajua ya kwamba YouTube ni namna ambavyo umeiseti na kuipangilia vyema? Somo la YouTube linafundishwa katika group letu la WhatsApp. Group letu utajiunga kwa gharama ya shilingi 50,000 na kila siku utajipatia somo moja kwa kila siku ndani ya siku 30. Mara baada ya hapo basi utamiliki channel ya YouTube ambayo itakuwa inaenda spidi kali sana, lakini pia itakunufaisha, kwani YouTube ni maisha, YouTube ni mtaji, YouTube ni kila kitu. Earn money from YouTube. Lakini faida ya kujiunga ndani ya group letu la WhatsApp kwa kipindi cha mwezi mzima, utapewa nafasi ya kutembelea ofisi zetu, utapewa nafasi ya kukaguliwa chaneli yako ya YouTube, utapewa nafasi ya kusetiwa setting katika chaneli yako na mambo mengine lukuki ambayo yataboresha chaneli yako na kuifanya iende spidi zaidi, kama ambavyo unaweza kutazama makala tofauti tofauti kutokea kwetu. Nikumbushe tu kwamba nafasi ni chache na hii inakuhusu wewe.